Jina lako. Iambie tu nafsi yako, ee nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Katika ibada hii, tamani kumwona Mungu, tamani kumwona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Onyesha shauku yako mbele za Mungu, mwambie tu Roho Mtakatifu, niko tayari nihudumie, niko tayari nihudumie. Roho Mtakatifu, tunakualika kwenye ibada hii, tawala mwenyewe Bwana, tawala.
Tunakosa maneno ya kusema Bwana, kwa yale umetenda maishani mwetu, kwa yale ambayo Bwana umeendelea kutenda, kwa namna ambavyo umetupendelea sisi tusiostahili, umetupa kustahili. Acha tukuabudu Yesu. Paza tu sauti yako, sauti yako ya shukrani. Nyosha tu mikono yako na kama Naftali aombe kwa ajili ya matoleo.
Funika macho tu. Asante Mungu wetu, ni mwema na mwaminifu. Hakika wewe unastahili sifa, unastahili kuinuliwa kwa wema na fadhili zako. Asante hata kwa majira haya watoto wako wanaenda kutoa kati ya vile ulivyowabariki. Mtakatifu, usiwapungukie. Ulinzi wako na neema yako ikawe juu yao kama ahadi zako zilivyo, ukawabariki katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumsifu Mungu. Karibuni kwa matoleo. Tunaomba mchungaji ubariki matoleo.
Funika macho yako. Hakika tumeuona mkono wako Bwana. Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu unastahili kusifiwa. Wewe ni Mungu mtakatifu, ketie mahala pa juu palipoinuka sana. Macho yako yanawatazama wanadamu. Asante kwa majira na wakati huu ambayo macho yako yameelekea mahali hapa kwa ajili ya ibada ya majira haya. Zaidi sana macho yako yanawatazama watoto wako walionyosha mikono yao katika chombo hiki cha matoleo. Ni agizo lako Bwana, umesema kutii ni bora kuliko dhabihu. Watoto wako wametii neno lako, wameingia na sadaka yao mkononi mwako. Wewe ni Mungu peke yako mtakatifu, unajua haja ya kila mmoja na hitaji la kila mmoja. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Wewe ndiye daktari wa kweli, wewe ndiye tabibu wa kweli, wewe ndiye mganga unayejua kuchunguza. Ninakusihi Yesu Kristo, katembee sasa kwa watoto wako, tembea kwenye biashara zao, tembea kwenye shughuli zao, tazama afya zao na familia zao, na kila watakachokigusa kikafanyike baraka, kwa kuwa wewe ni Mungu umesema hutatuacha wala kutupungukia. Hivyo ninakusihi Bwana, usituache. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa utulivu kabisa tunanyenyekea mbele za Mungu, tunamwomba atufinyange kwa wasaa wa neno. Tunyoshe tu mikono yetu, tunaabudu kwa ufupi. Tumwambie Mungu atufinyange kile alichokusudia kikaote kwenye udongo mzuri. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We ni mteule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa neema siku ya leo. Haikuwa rahisi, lakini Mungu amekukubali. Mungu amekupa pumzi. Kuna wengine walitamani waione Jumatano ya leo, lakini kwao imeshindikana. Leo wengine wako mahospitalini, wengine ndio wanakata roho, wengine wako huko kwenye mahangaiko, kuna magonjwa, lakini ile Mungu amekupa pumzi wewe na watoto wako, amekupa neema wewe na ndoa yako. Una kila sababu ya kumwambia Mungu amen aliyekupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huwa naipenda ile Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani na ufalme takatifu, ufalme takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametuweka kuwa wateule wake, ametuweka kuwa taifa takatifu. Haijatosha, ametufanya kuwa makuhani na ufalme wa Mungu. Haijatosha, ametuweka kuwa miliki yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tuna kila kitu, tuna vyeo kama vitano ambavyo Mungu ametupa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijidharau pale ulipo, kwa sababu Mungu amekupa vitu kuwa mteule wake. Mungu amekufanya kuwa taifa takatifu, amekufanya kuwa kuhani na ufalme, amekufanya kuwa miliki yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaviangalia vitu vichache ili uwe miliki ya Mungu. Unatakiwa ufanyaje mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea mahali hapa cha shukrani mbele za Mungu. Ili uwe miliki ya Mungu, uwe mteule wa Mungu, uwe kuhani na ufalme, lazima uwe na kitu cha kumwambia Mungu, sijaona kama wewe. Unastahili Mungu peke yako. Nilikuwa nampenda mtumishi wa Mungu anapoendelea mahali hapa, anasema kama unajua Mungu alikokutoa, hautaabudu kinyonge. Kama wewe ni kuhani na ufalme, hautaabudu vile Mungu anataka umwabudu. Kama Mungu amekutendea matendo makuu, ulinusurika kufa. Kuna wengine walikufa au ulilazwa kitanda hicho hicho, kuna wengine walikufa kwenye hicho kitanda, lakini Mungu wewe akakutoa salama, utamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitu cha shukrani mbele za Mungu. Zaburi ile ya 50:23 anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Zaburi wa mabwana. Mazingira yasitubadilishe. Unapitia changamoto ngumu, ile changamoto usiseme na wewe na mimi napitia pagumu sana, yaani mimi sieleweki, hata uchumi wangu haueleweki. Biblia inasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini kwenye maisha yako? Unakiri nini kwenye maisha yako? Unapokiri ushindi, unakuwa pamoja na Bwana, kwa sababu wewe ni kuhani na ufalme. Huoni mazingira yanayokuzunguka, huoni ile tabu inayokuzunguka, unaona ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba unisomee Yeremia 30 mstari wa 19. Msomaji, naomba unisaidie.
130 mstari wa 19 anasema, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasema kwamba ile 30:19 anasema tena kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Hao watu anasema ni wachangamkao. Watu wanaomshukuru Mungu ni watu wenye nguvu, ni watu wanaolitaja jina la Bwana bila kulionea aibu, ni watu waliochangamka. Anasema hawatakuwa wanyonge. Hautakuwa mnyonge kwenye nyumba yako, hautakuwa mnyonge kwenye kazi yako. Anasema bali atakuzidisha pale unapomshukuru Mungu kama mteule wa Mungu. Pale unapomwambia Mungu sijaona kama wewe. Shukrani ina nguvu. Wakati Yesu yuko pale na wale wana wa Israeli, alipokuwa ameletewa mikate ile 7 na watu wanaume walikuwa 5,000. Kipindi kile walikuwa wanahesabia wanaume walikuwa 5,000, mikate 7 na visamaki vichache tu.
Amejaa kumwambia Mungu sijaona kama wewe. Lakini tulio wengi tunanung'unika kwenye vitu tunavyopitia. Tunanung'unika kwenye uchumi, tunanung'unika kwenye ndoa, tunanung'unika. Kumbe ungemwambia Mungu asante hata kwa mwanaume ulionipa, haijalishi yukoje. Vile unavyomwambia halifai kabisa, alieleweki, basi shetani naye anagonga muhuri, anasema ni kweli kabisa. Ndio unapoomba na huku unanung'unika, ndio unakuta habadiliki, kila kunapokuchwa yuko vile vile. Haya, uko kwenye kazi, wewe ni kunung'unika kila siku. Ukikutana na wenzio, yani mimi mambo yangu magumu kweli, sieleweki, naye atakuwa magumu, na shetani ndivyo anavyotaka ukiri hivyo. Tunatakiwa tubadilishe ukiri, kumwambia Mungu, haijalishi biashara yako ikoje, haijalishi kazi unayoifanya ikoje, mwambie Mungu asante hata kwa neema hii ulionipa. Ninakushukuru kwa kuwa umenijaza, ninakushukuru kwa kuwa umenipa neema. Kuna wengine neema hii hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msimu nilikuwa napitia. Bwana Yesu asifiwe. Ule msimu ulikuwa mgumu sana kwangu. Mungu asante Mungu kwa kuwa naona unga umejaa, naona mahindi yamejaa, naona michele iko mingi, naona kila kitu ninacho, lakini kiasilia hamna kitu. Kwenye ukiri nimemwona Bwana akifanya, kwenye kumshukuru Mungu nimeona Mungu akifanya vitu vikubwa mno. Watumishi wa Mungu, tusiwe na manung'uniko, yatatupoteza. Una watoto wanasumbua, wapeleke kwenye msalaba, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya hao watoto wazuri alionipa. Mungu hakukupa kwa bahati mbaya, alikupa, alikuwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unamshukuru Mungu, Mungu anakutia nguvu. Mungu anaachilia neema juu ya maisha yako. Kama Yesu alipokufa Lazaro siku 4 ananuka, neno alilotamka kwa Lazaro akasema nakushukuru Baba kwa ajili ya mtu. Lazaro akatoka kaburini. Mnalifahamu hilo? Lazaro akatoka kaburini. Kwa nini Bwana asifufue vitu vyetu vilivyokufa muda mrefu? Tukijaa shukrani, mshukuru Mungu hata ile neema unaingia kwenye haya malango. Mwambie Mungu asante. Kuna watu wanazurura hawana kazi, lakini mimi Mungu umenipa kazi. Haijalishi ni kazi ndogo, haijalishi ikoje, mwambie Mungu kwa neema hii ninakushukuru, ninakutukuza. Uwe mtu wa kumtukuza Bwana, uwe mtu wa kumwambia Mungu asante hata kwa hiki kidogo ulichonipa. Ukikosa kushukuru kidogo, Mungu hawezi kufanya kikubwa juu ya maisha yako. Utakuwa unazunguka huo mlima kila siku, kila siku huo mlima. Leo Bwana amekuja kukutoa, yatosha ulivyozunguka huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ifike mahala tukiri ushindi. Tuwe na Luka, wale wenye ukoma 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wenye ukoma 10 ni Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. Unaweza ukanisomea 11, tuone wenzetu walioshukuru Mungu alifanya nini kwenye maisha yao.
Luka Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Amen. Komboe muda. Wale wote 10 waliponywa ukoma wao, lakini yule mgeni alirudi kwa Mungu akamwambia Mungu, nakushukuru, ninakutukuza kwa kuwa nimepona. Walipona ukoma wao, ule ukoma ulikuwa umelaza kabisa, vidole hivi vilikuwa hamna, lakini vilipona vidole vyao vyote, wakawa vizuri wale wote 10. Lakini yule mmoja alirudi na vidole vyake butu ambavyo ameenda kumwambia Mungu, ile kukaushwa tu ule ukoma, akaenda kumwambia Mungu, ninakushukuru Mungu, ninakutukuza. Akaanguka kifudifudi, akaona Mungu aliyetenda haya matendo makubwa, acha Wale wenye ukoma aliporudi yule mmoja kushukuru, aliongezewa vidole. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na ukoma umemata kabisa, hivi vidole havipo. Waliponywa ule ugonjwa wakiwa mikono tu, hii mikono haiwezi kujichambua, hivi vidole vilikuwa havipo. Lakini yule mmoja aliporudi kushukuru kwa Mungu, kumwambia Mungu ninakushukuru, Mungu ninakutukuza, nani kama wewe? Akaanguka kifudifudi, akamwambia Mungu nakutukuza. Aliongezewa vidole, akarudi na vidole alikotoka. Pindi unapomshukuru Mungu, Mungu hanyamazi kwenye maisha yako. Unapomwambia Mungu asante kwenye hiki kidogo, mwambie Mungu ninakutukuza, mwambie Mungu ninakuabudu. Mungu anafanya vitu vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitiwa changamoto ya kutokewa na mwanaume maishani mwangu, ilikuwa hali sio nzuri. Tuliishi kama mapacha, hata dada na dada na kaka hawezi kuishi hivyo. Kipindi hicho wakati napita, Roho Mtakatifu akaniambia, Esther, jaa shukrani mbele za Mungu. Mwambie Mungu asante kwenye hili, ingawa ni ngumu, sio nyepesi. Mwambie Mungu nakutukuza. Nilijaa shukrani, nikamwambia Mungu asante, nikaenda kwenye madhabahu, nikaanguka kwenye madhabahu, nikamwambia Mungu nakutukuza kwa ajili ya hili. Wakaja watu wakasema, mume wako kwa sababu ya huduma amefariki, wamemloga. Nikamwambia hapana, ni wakati wa Bwana. Niliendelea kumwambia Mungu nakushukuru. Nimemuona Bwana kupitia shukrani. Nimemuona Bwana akisomesha watoto. Nimemuona Bwana akiendesha huduma niliyo nayo, maono Mungu aliyonibebesha. Nilikuwa mume wangu anapofariki aliniacha sebuleni, lakini niliendelea kumwambia Mungu asante kwa ajili ya huduma hii, kwa sababu Mungu nilijua toka mtoto. Niliendelea kufanya kazi toka mtoto mdogo wa miaka 3 4, nilikuwa na wakusanya wenzangu, tutaimba pale nyumbani, tutaimba, baadaye na watawanya waende. Hicho kitu cha uchungaji kilikuwepo toka mtoto. Mume wangu alikuwa anafuata nyuma, anasema mimi nafuata maono yako, unapoenda siwezi kukuacha. Yaani kawa na ile mbio, mume wangu amekufa, ameniacha sebuleni na wapanga watu sebuleni mpaka dining. Wito umenikamata. Mungu ananiambia sasa amekufa mume wako, unatakiwa kutoka hapa, hutakiwi kuiweka madhabahu hapa. Nikamwambia Mungu nakushukuru, wewe unajua ninakoenda. Nikapata kaeneo nikaingia, nikaendelea na kazi. Nikapata tena eneo lingine nikaendelea na kazi. Ndio niko mpaka leo, shukrani imenibeba. Pasipo shukrani ilikuwa ngumu. Watu walisema hata siku ya msiba, huyu hawezi, wewe dada unafahamu, wewe hawezi, huyu atarudi kwao Iringa. Nikamwambia Mungu, akaniambia Esther, usiogope, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hapo mtoto wa mwisho yuko la 4, mwingine yuko la 7, mwingine yuko ndio anaanza chuo mwaka wa kwanza. Nikamwambia Mungu, nafanyaje hapa? Alafu umeachwa kwenye nyumba ya upangaji, unafanya nini? Sikubeba vyombo, wazazi wote wanasema beba vyombo twende. Nikamwambia nyie hamjui Mungu alichonibebesha. Aliniambia nije Mbeya, nikambeba na mume wangu tukaja Mbeya. Basi Mungu analo kusudi na kuna mahali analipeleka. Mungu akaniambia shukrani Esther, shukrani. Niliendelea kumshukuru Mungu, sio kitu chepesi. Ukiingia chumbani unashika kitasa unaanguka chini, baadaye unainuka tena unamwambia Mungu nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo wewe unayepitia changamoto, umelala, yaani ueleweki, umekata tamaa kwenye hicho kitu unachopitia.
Mungu akubariki baba uliyefanya ibada hii iwepo. Ukiona imekaa hivi, anajua Mungu alikomtoa. Hivi vitu sio vyepesi. Hivi vitu sio vyepesi. Huwa naongea hata kwenye madhabahu, kama hujaitwa huwezi, kwa sababu tumeitwa, ndio maana tunakoma nacho. Hapa alikaa na Mungu katika kumshukuru Mungu, akamwambia nijengee madhabahu. Sio kitu chepesi. Kujenga madhabahu ni vita. Lakini ile amejenga, amemheshimu Mungu. Kuna wakati nilipita nikasema, Mungu, mbona hata kodi sasa siwezi kutoa kwenye madhabahu? Nikasema hivi sasa nafunga hii huduma, nafunga, bora nikae nyumbani. Nimepiga magoti namuuliza Mungu, hivi kweli mimi umeniita kweli? Nilipigwa shoti mpaka ukutani kule, mpaka makamasi. Jamani, Mungu yupo. Akaniambia, Esther, ni mimi nimekuita, nataka unitumikie katika roho na kweli. Nikakaa nikatulia. Akasema ukifunga ile huduma, nafunga mirija yote ya watu unaowaombea kwenye simu, unaoanza nao saa 3 mpaka saa 7 ili kuwakomboa wale watu, na ndio wamefanyika baraka kwako. Nafunga ile mirija yote nakata. Funga uone. Kwa hiyo nimekaa kwenye nafasi kwa sababu yeye ameniita na ninamtii na ninaendelea kumshukuru Mungu, ninaendelea kumuinua Bwana. Kwa hiyo usikate tamaa, tumia hicho kitu Mungu alichokupa. Kama amekupa wewe ni mwalimu wa praise, hapa unakuja hata kuimba unasema sijui asipokuwepo fulani atajua yeye. Kwani sisi lazima kuimba? Kupiga vyombo nisipokuwepo mimi pale hawawezi. Mwambie Mungu hiki kitu ulichonipa sitakiacha, nitatangaza Injili. Kama Mungu amekupa kitu chema kitumie. Kujenga mahali hapa sio kitu chepesi. Ina maana alikaa na Mungu, Mungu akampa maono, akamwambia fanya hivi, akafuata maelekezo. Unapofuata maelekezo Mungu hawezi kutuacha. Jamani, kupitia hiki kitu, mimi siku ya kwanza tu kuja hapa nilimuona Bwana, nilimuona Mungu akitembea kwangu. Nilikula mchele hata ambao sijaikula toka nizaliwe kwenye maisha yangu. Ni ushuhuda huu, watumishi wa Mungu. Nilimwogopa Mungu nikatetemeka, nikasema Mungu, nani kama wewe? Kukanyaga malango siku ya kwanza na sadaka, nikasema Mungu ninakushukuru. Sikustahili, tulifika tukatenga ule mchele tukaanza kuomba na wanangu. Tunakuwa tunalia, tuna kitu cha shukrani. Kila kinachoingia kwenye malango yangu lazima nikusanye watoto wangu, nimtumwambie Mungu hatukustahili, nani kama wewe? Mungu umetutendea, mbariki mtu huyu, muinue mtu huyu, inua uzao wake, inua ndoa yake, inua kazi ya mikono yake. Jifunze kumshukuru Mungu hata kama mtu amekuletea nyanya chungu za 200, amekuletea hiyo mboga, mwambie Mungu asante, sikuwa nacho. Wakati mwingine wanangu wanaogopa, wanasema mama, tutaenda tutamwambia kweli unapeleka parachichi mbili. Mwingine alileta parachichi mbili, tukakaa tukaomba, nikasukuma yale maombi pamoja na uzao wake. Yule mama aliogopa, ameweka ushuhuda mpaka leo. Mimi shukrani hadi wanangu, na mafungu ya 10 wanangu wanatoa, hata upe 1000 100 ataleta ya Bwana. Tusile tunaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Tunaweza tukamlalamikia hapa, wengine wanalalamika. Inawezekana. Nawaambia mahali palipo na madhabahu ya Mungu pana baraka tele. Mna utele, nyinyi ni miliki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmebarikiwa sana kupewa na madhabahu. Eneo la kazi liwe na madhabahu. Hebu mwambie hata watu ambao wanashinda, ni neema kubwa mno. Mmependelewa sana. Kwa wiki mna kitu cha kumwambia Mungu asante. Yaani mnamwambia Mungu hakuna kama wewe. Muda ukifika wa kuabudu, abudu, kama hautakuja kuabudu tena. Usiangalie jirani yako anaabuduje. Nampenda nani Daudi. Daudi alimwambia Mungu sijaona kama wewe. Kwenye maisha yangu ni wewe. Kwa watoto wangu ni wewe. Kwenye kila kitu ni wewe. Alijua Mungu alikomtoa. Ndio maana Daudi alicheza hadi mavazi yake yaling'oka, walipovuliwa yale mavazi, waliomcheka walipata laana. Kwa hiyo na wewe ukiingia mahali hapa, itumie hiyo nafasi. Usibaki unamwangalia jirani yako, jiangalie wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua wapi ulipita, mimi nina mambo mengi nilipita. Bwana Yesu asifiwe. Dakika zimebaki chache sana namaliza. Mimi sehemu nyingi ukiambiwa mimi kitu changu kilikuwa kinatafurani na ndugu zangu walio Wakinga wanyoshe mikono na Wabena, maana sisi tuko katikati ya Wakinga na Wabena. Kuna ndugu yangu mmoja akawa amenipeleka huko akasema nimeleta sadaka nije nimtoe huyu kwenye madhabahu. Na akwambia nilikuwa kwenye ndoto, ananisogeza, tunaona watu wanakatwa vichwa wanatupa,
Uzima Mungu, umetupa neema ya kusikia neno lako. Yesu, asante. Kuna wengine wameitamani hii nafasi lakini hawajaipata. Wengine wametamani hata dakika moja tu wasikie nini unasema tena ili warejee kwako, lakini wameikosa. Ila Mungu umetupa nafasi ya kuisikia neno lako. Asante Bwana, asante kwa kutujenga Bwana, asante kwa kututengeneza, asante kwa kutukumbusha, asante kwa kutukumbusha maana ya shukrani. Bwana, tusamehe pale ambapo tumekosa shukrani, tumekuwa na mioyo ya manung'uniko. Tunaomba rehema Bwana. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, tunalibariki jina lako. Peke yako unastahili. Ni kweli tunakiri kwenye maisha yetu ni wewe Bwana, ni wewe umetupa thamani, ni wewe tu Bwana umetutazama kwa jicho la rehema, ndio maana tuko mpaka sasa hivi. Mungu asante, asante Bwana Yesu. Hebu mshangilie Yesu Bwana Yesu. Piga makofi ya shukrani. Haleluya. Ni wakati mzuri wa matangazo. Karibu mtu wa matangazo, tuketi. Asante, asante, ewe Mungu wetu, twasema Yesu, twasema oh, twasema
Hakika hakuna Mungu kama wewe. Sifa na utukufu tunavirudisha kwako Mtakatifu. Kwa ajili ya ibada Mungu uliyoruhusu ifanyike mahali hapa. Naamini kabisa ni mkono wako ulio hodari, mkono wa vita. Juu mbinguni, chini duniani, wewe ndiye mtawala. Unatawala mashariki, unatawala magharibi, tawala kaskazini, unatawala kusini, tawala vinavyoonekana, unatawala visivyoonekana, unatawala chini ardhini, unatawala juu mbinguni. Peke yako ndiye Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uzima ulioachilia kwetu. Asante kwa neema na kwa mkono wako ulio hodari. Asante na kwa ajili ya watoto wako wote Bwana waliohudhuria ibada hii. Naamini kabisa Bwana umefungua masikio yao na wamelisikia neno lako mtakatifu. Ninakuomba Roho Mtakatifu, neno lako likaendelee kupiga kelele mioyoni mwetu, tukajue kushukuru mbele zako, maana sisi ni wanadamu tu Bwana. Kila jambo tunahitaji kukumbushwa na kuelekezwa, lakini wewe Mungu ulisema hutatuacha yatima, utatuachia Roho Mtakatifu, naye ndiye atakayetuongoza. Basi Mungu tunakusihi katika jina la Yesu, Roho wako Mtakatifu akaendelee kutukumbusha na kutuongoza vile upendavyo wewe Bwana. Asante tena kwa majina na wakati huu ambao watoto wako tunaenda kutoka kwenda kwenye majukumu yetu. Ninakuomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Shughuli zao, kwenye safari, kwenye makazi yao, kila moja Bwana ninamleta kwako. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Tunajiachilia sasa mikononi mwako, tukiamini kabisa wewe ndiye mlinzi wa kweli. Ninaomba na kuamini, amina.
Mungu awabariki, muwe na siku njema.